Aliyekuamini basi hifadhi siri zake. Sisi hatuna hivyo. Sisi kaja mtu kakuona kwa vile anavyokuwa amekudhania dhana nzuri, huyu anafaa, ngoja nimpe siri zangu anisaidie. Subhanallah, anakueleza kwa udhati kabisa, wewe unakwenda kumumbua na kumwanika hadharani katika mazingira ambayo sio sahihi, sivyo, si katika mwendo dini, si katika dini hiyo. Hii ni tabia ya mtu mwenyewe. Wa hifdhul wadai, na kuhifadhi zile amana ambazo umeaminiwa pengine, basi kuwa na hifdhi ya kweli. Wa yakunu nasihan min jamii alwujuhi, atakuwa huyu ni mwenye kuwa na dini sahihi na mukhlis katika mambo yake yote. Wa nasihatu fil bai'i washira, na nasaha katika bei na shira, yani kuuza na kununua. La yaghushu wala yakhda, hafanyi ghishi, udanganyifu, wala hafanyi hadaa. Hadhihi ya nasihatun biikhtisarin, hizi ndo nasaha kwa ufupi kabisa. Faman lam yakun kadhalika fa innahu ghashu, yule asiyekuwa hivyo huyo anakuwa hakuwa sahihi katika dini, ametoka, ameacha njia iliyokuwa sahihi, arudi katika mstari. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, man ghashana falaysa minna, yote atakufanya ghishi, hadaa, udanganyifu, unafiki, si katika sisi. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kwa miongoni mwao inshallah.